Nairobi.
Naam, kwingineko ni kwamba simulizi za afueni, matumaini na changamoto ndizo ambazo zimetawala siku ya tatu ya kuripoti kwa wanafunzi wa gredi ya 10, kuanzia ya kurejeshwa kwa haki ya wanafunzi kwenye mahitaji maalum hadi furaha waliopata nafasi katika shule zinazohudumia wasichana wasiojiweza. Hata hivyo, nyuma tabasamu hizo, wakuu wa shule wanaonya kuhusu wasiwasi unaoongezeka huku wazazi wakifurika milangoni mwa shule kutafuta nafasi za ufadhili, hali inayoibua shinikizo jipya katika mfumo wa elimu nchini.
Kadri siku ya tatu ya kuripoti kwa wanafunzi wa gredi ya 10 inavyoendelea, ni afueni kwa wazazi na mwanafunzi mwenye tawahudi ya kiwango cha chini ambaye awali alinyimwa nafasi katika shule ya wavulana ya Lenana.
Huyu mtoto kama hatasoma atakuwa nini Kenya hii? Shule zetu ziko wapi? Hakuna shule yetu, na pahali alikuwa anasomea alikuwa anasoma na wale watoto wengine.
Baada ya kelele kutoka kwa umma na tathmini kufanywa na shirika la wanafunzi wenye mahitaji maalum, mwanafunzi huyo sasa amepokelewa shuleni.
The learner has been admitted to Lenana School, and we have already sent, this has been confirmed by the parent. We have already sent assessors to the ground from Kenya Institute of Special Education to determine, one, the nature of disability of the child, and two, the degree of the disability, and therefore from it we can now be able to determine what are the educational needs and intervention measures the school can put in place to support the learner.
Afueni na furaha pia zimeenea miongoni mwa wazazi na wanafunzi waliojiunga na shule ya wasichana ya Starehe, shule ambayo huwachagua wanafunzi wake wenyewe kutoka familia zisizojiweza. Beatrice Awinja alionekana mwenye furaha tele baada ya binti yake kupata nafasi.
Nikaanza kufanyia kazi watu kazi ya nyumba. Saa ingine upate mwenye anakuandika 3,000, saa ingine upate mwenye anakunyanyasa pia, lakini hiyo yote nilivumilia ndio huyu mtoto niweze kumlipia aweze kufika hapa penye amefika.
And I'm glad to find myself as one person who was granted this chance to be here.
Msisimko wa Lavenda Gatwiri haukufichika alipowasili akiwa na mwalimu wake wa shule ya msingi na nyanya yake, ingawa nyanya yake alikuwa dhaifu akitembea kwa magongo.
Nina furaha sana kuja hii shule, si kutarajia, ni Mungu.
She lives with the shosho. She has no parents, and we decided we are going to support her until she achieves her dream.
Kadri mpito unavyoendelea, wakuu wa shule wanaeleza wasiwasi unaoongezeka kuhusu wazazi wanaofurika milangoni mwao kutafuta nafasi za udahili. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Naam, tusalie katika suala lilo hilo la elimu, lakini tuelekee katika kaunti ya Kilifi. Naam, ili